Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunazo sababu nyingi kumshukuru Mungu, Mungu wa matendo makuu. Mungu wetu huwa hatendi kidogo, anatenda kwa ukuu wake. Amen. Na kabla ya kukuletea ujumbe wa asubuhi, nikuombe sana nikuletee matangazo haya mafupi. Leo tena jioni tutaendelea na mikutano yetu. Leo ni siku yetu ya nne. Leo ni siku yetu ya nne, tulianza tarehe 23, 24. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa baraka kwa kutuombea na wewe ambaye umetusaidia kwa sehemu yoyote ya sadaka yako kuwezesha kazi hii. Lakini bado tunaendelea kumuona Mungu akitenda matendo makubwa, Mungu akiokoa, Mungu akiponya. Na mimi ninaamini ni kwa ajili yako. Kama wewe ukuomba lakini ulituleta, tumekuwepo huku kwa sababu yako. Basi tukuombe wewe ambaye bado hujafanya chochote na moyo wako unakusukuma kufanya. Tunahitaji, bado tuna uhitaji mkubwa. Tuna uhitaji wa fedha siku ya mwisho tuweze kukamilisha, tusiondoke na deni kwa ajili ya kulipia vyombo na mambo mengine kadha wa kadha, hata ikiwepo na nauli za kuturudisha kule tulikotoka Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa thamani kwetu na tunajua kwa thamani hiyo basi umetumwa kutufanya na sisi tuwe na thamani tunapofanya kazi ya Mungu pamoja na wewe. Basi nikwambie kwamba kama Mungu amesukuma moyo wako kufanya kitu, basi unaweza ukatoa sadaka yako au mchango wako kwa lugha yoyote ile unayotaka, lakini tu ni kwa ajili ya kuwezesha kazi ya Mungu. Kwa namba za simu zifuatazo. Kwa wanaokaa nje ya Tanzania, unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 alama ya kujumlisha 255 718 600 557, alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Lakini pia unaweza ukatoa kwa Voda, ni 0 au unaanza na alama ya kujumlisha 255 750 377 899, 255 750 377 899. Lakini namba zote hizo jina ni Daniel Anthony Kitua. Hapo utakuwa umeleta mahali sahihi. Usikubali kudanganywa kwa namna yoyote au kwa kupewa namba mbadala. Na mtu yoyote anapokuwa amekupigia simu au kwa kuandikia message kwamba nina shida fulani, akanongoneza, ukimpigia akanong'ona kwamba niko kwenye kikao au vyovyote, ujue huyo sio mimi na usifanye chochote na yeye. Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa ninakuleta kwenye pointi halisi ya leo, tarehe 26 yako iwe ya thamani katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji popote alipo, mbariki. Lakini mpe neema ya kuelewana na neno lako, ili kile ulichotaka kusema nasi asubuhi ya leo, Mungu kiwe baraka kwangu na kwake katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 2. Mwanzo 11 31 32. Kichwa cha somo kinasema, kwa nini watu wengi hawafikii hatima zao walizokusudiwa na Mungu? Kwa nini watu wengi hawafikii hatima zao walizokusudiwa na Mungu? Neno la Mungu limeandikwa hivi: akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkewe wa Abrahamu mwanawe, watoke wote katika Uru ya Ukaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka nchi ya Harani wakakaa huko. Mstari wa 32, siku za Tera zilikuwa miaka 205, Tera akafa katika Harani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasisitiza Tera akamchukua mwanawe Abraham pamoja na mwanaye Harani, na mtoto wa Harani anaitwa Lutu, na mke wa mwanawe Abraham. Mungu anataka kukuonyesha kitu hapa. Mke wa mwanaye Abraham waende mpaka nchi ya Kanani, lakini wakafika Harani wakakaa huko. Huyu mzee ameagizwa aende Kanani, lakini Harani akakaa pale. Nimeeleza kwa kifupi sana Katika mafundisho ya siku zilizopita. Mungu anapotaka kutuonesha akakaa huko, anataka kutuonesha tufahamu kwamba alikaa eneo ambalo sio hatima yake, sio mahali alipoelekezwa aende, sio mahali alipotumwa kwenda kutekeleza alichotumwa. Na Abrahamu pale alipokuwa anaambiwa waende mpaka nchi ya Kanani, waende nchi ya Kanani, alikuwa anataka kuwaonesha kwamba Abrahamu, Harani, Lutu pamoja na Sara na mzee Tera walikuwa wanatakiwa waende. Hatuoni jina la mke wake Tera, maana yake baba yake, mama yake alikuwa hayupo, hakuwa na mke, lakini tunaona anambeba mtumishi wa Mungu Abraham, anambeba Lutu, anambeba Sarai, wakakae huko. Haleluya! Nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Huyu mzee akaishia Harani. Pale nilikwambia inawezekana umaarufu aliokuwa nao, kuna vitu alikuwa anafanya vikasababisha asiende kwenye kusudio la Mungu. Watu wengi wanashindwa kufika kwenye hatima zao kwa sababu kunatokea vinatokea viangaisha macho. Unajua, mimi niliwahi kuishi Tanga. Kule Tanga zamani watu walikuwa wanatengeneza aina fulani ya vimikeka vya duara ama vimekaa aina ya yai, wanaviandika maneno ya kizushi, wanabandika kwenye kuta zao. Kwa hiyo ukiingia mle ndani yale maneno yanavutia. Unakuta neno limeandikwa ya kwenu, ya wenzenu midomo juu, ya kwenu du. Unakuta lingine anakuambia ya humu yaachie humu humu, wengine umbea upeleke kwa jirani. Kwa hiyo yale maneno yanahangaisha macho. Unaangalia nyumba ile, unaweza ukashangaa, unazubaa tu unaangalia maneno yaliyoandikwa kule. Vile vinaitwa viangaisha macho, vinakupa burudani ya kutulia ili usisikie njaa, uendelee kusubiri wakati unasoma soma pale. Ndivyo watu wengi wanavyocheleweshwa na mambo. Kuna mambo sio ya lazima, lakini yanapita kwako. Kwa nje yanaonekana yamebeba uzuri, lakini ndani yamebeba hukumu au yamebeba mateso au yamebeba dhiki. Kwa hiyo watu wengi hawafiki kwenye hatima zao kwa sababu ya viangaisho. Unaweza kukuta mtu alikuwa ana mwelekeo sahihi, anakwenda kwenye hatima yake, lakini ikaja ofa. Kwa nje inaonekana ofa, ukaambiwa ina pesa nyingi, lakini ndani ya ile ofa imebeba sumu ya kuzuia. Sikiliza, kila hatima ya mtu inatembea na majira. Sikiliza, mtumishi wa Mungu Solomon anasema muda, anasema kwamba kila jambo lina wakati wake. Yaani kila unalotakiwa kufanya liko fixed kwa wakati. Wakati umebeba mapenzi ya Mungu. Mtu anayejua kwenda na wakati amebeba ushindi mkuu. Mtu ambaye hawezi kwenda na wakati amebeba mateso makuu. Ndio maana Paulo anasema huku tukiukomboa wakati. Haleluya! Watu wa Mungu nisikilize, tumeshindwa kufika kwenye hatima zetu. Hebu tujiulize, ni vihangaisha macho gani ambavyo vimesimama kwenye njia ya hatima yako? Inawezekana kihangaisha macho akawa mkeo, inawezekana kihangaisha macho ikawa magonjwa, inawezekana kihangaisha macho yako ikawa kazi uliopewa, inawezekana kihangaisha macho chako ikawa scholarship. Lakini lengo ya scholarship haikuja kwa mema, imekuja kwa sababu inataka kukutoa kwenye nafasi. Kwa maana Mungu anajua katika ile hatima yako ndiko kuna mshindo mkuu, kuna baraka zisizo za kawaida. Lakini inakuja hatima inaonekana imebeba ofa, lakini ndani yake imebeba sumu. Sio kila king'acho ni dhahabu. Ni wakati sahihi wa mtumishi wa Mungu kila wakati kujua hili ninalolifanya, je, mapenzi ya Mungu yako katika hili? Kuna watu wanaletewa mwanamke, unamuoa bila kutarajia, kumbe amebeba sumu, ili ubaki unapangua na kusuluhisha migogoro, usifanye uliopaswa kufanya. Ndio maana kila jambo unapaswa uanze na Mungu ili utembee katika njia iliyonyooka. Na Mungu anasema katika ile njia iliyonyooka, sawa sawa na Zaburi ya 8 mstari wa 32 kwamba nitakufundisha njia utakayoiendea. Njia gani? Iko njia ambayo Mungu anapaswa akufundishe njia utakayoiendea. Alafu nitakapopita katika ile njia, anasema nitakushauri. Mungu ukiwa katika ile njia yenye hatima yako unapata mashauri kutoka kwake. Alafu anasema jicho langu likikutazama, manake huachi guideline ya kwake. Mungu anakuwa macho yake ameyaweka kwako ili ufike unapopaswa kufika. Shetani amefanikiwa sana. Alimuondoa baba yetu Adamu kwenye hatima yake.
Kile ambacho Mungu alikikusudia kuishi milele, kutawala milele, vitu vyote vianguke mbele yake, viliondolewa. Na sasa Abrahamu akaishi kwa uchungu, akaishi akala kwa jasho, michongoma na miba ikaota. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa nje. Na ndio maana alipokuwa anakutana na Mungu wake pale katika bustani ya Edeni, lile eneo alilolichagua, kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema madhabahu. Madhabahu ni eneo la kiroho la kukutania kati ya ufalme wowote, uwe wa giza au wa nuru. Kwa hiyo Adamu alikuwa anakutana na Mungu kila wakati wa jua kupunga. Mungu alipokuwa anashuka siku ile hakumkuta Adamu mahali alipomweka. Mungu akamuuliza, uko wapi? Akasema nimejificha. Akaulizwa, kwa nini? Akaulizwa, je, umekula tunda la mti? Adamu akasema, huyu mwanamke, sikiliza, hakukuwa na sababu ya kusema chochote. Kwa nini? Sheria na kanuni alipewa mwanamme. Sikiliza, mwanamme anaitwa kichwa, yeye ndo anayebeba sheria zote, na ndio maana Hawa alitangulia kula tunda, lakini hakupata adhabu yoyote. Lakini alipokula Adamu ndipo adhabu ikaanza. Kwa nini? Kwa sababu umebeba sheria. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu katika hatima yako ndiyo madhabahu ya kukutana naye, ndiyo madhabahu ya wewe kumuuliza na yeye kukujibu. Katika hatima yako ndiko mahali ambapo jicho lake linapaswa kukaa kukutazama, ndipo mahali ambapo anapaswa atembee na wewe katika njia hiyo. Nisikilize, watu wengi wameishia Harani, maisha yao yamekuwa ya hovyo kwa sababu hawajafika kwenye destination yao. Haijalishi leo unapata milioni 6-7, lakini nje ya mapenzi ya Mungu wewe ni mtupu. Ile hofa ikikauka na wewe umekauka, na mwisho wako ni hatari kuliko ni mwanzo wako. Ninakupa shauri wewe ambaye umeacha hatima yako, umeacha karia yako, umeacha njia yako, Mungu bado anakuambia mwanangu, geuka. Ni wakati wa kugeuka unaposikia mafundisho haya ya asubuhi. Haya mafundisho yamekusudiwa kunyanyua misuli yako ya kiroho, kunyanyua akili yako ili uweze kumlingana Mungu katika kile anachotaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huko ndani tulipokuwa katika ulimwengu wa roho, tuliposhuka kwenye tumbo la mama yetu, tulipoingia kwenye viuno vya baba, tukaingia kwenye tumbo, tukazaliwa huko duniani, tulikwenda kuchukua mwili. Ule mwili tuliopewa ulifanana kabisa na mapenzi unayokuja kuyafanya huku. Mwili ulio nao huna sababu ya kuudharau. Tabia ulio nayo na sura ulio nayo huna sababu ya kuogopa. Mungu amekupa hivyo kwa sababu ndani ya hiyo sura na hilo umbile umebeba mapenzi ya Mungu. Hayo mapenzi ya Mungu, Mungu anayangoja. Hayo mapenzi ya Mungu ndiyo mafanikio yako. Hayo mapenzi ya Mungu ndiyo kuinuliwa kwako. Kuna mengine yanakuja ukiyatazama kama mabaya, hayana sura wala hayapendezi, lakini yamebeba mwisho mwema. Na Biblia inasema heri mwisho kulikoni mwanzo. Ni vizuri ukajua uko sawasawa ama uko nje ya njia. Yesu alipokuwa anakwenda Yeriko kumfuata mtu anaitwa Zakayo, njiani alikutana na kipofu mmoja anaitwa Bartimayo. Biblia inasema alikuwa pembeni ya njia. Watu walimzuia asimuone Yesu, lakini kelele zake zilisababisha Yesu atoe amri, akasema mleteni katikati ya njia. Ili ukutane na Mungu katika muujiza wako wowote, ni lazima ukae katikati ya njia. Ninakupa shauri, Bwana mtumishi wa Mungu, popote ulipo, chunguza maisha yako, ujue uko njiani ama nje ya njia. Hatima yako ni lazima itembee katika njia iliyokusudiwa ili ufike. Ndio maana Yesu alijitambulisha kwetu kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Huwezi kupokea hatima yako kama uko nje ya njia. Huwezi kupokea mafanikio yako yaliyokusudiwa kama uko nje ya njia. Ni wakati wa kubadilisha mfahamu wako na akili yako, ndugu yangu. Asubuhi hii iwe ni asubuhi ya mwanzo kuchunguza misingi na njia na lengo la Mungu katika maisha yako. Ukiwa huwezi, tafuta mtu wa kiroho akusaidie kuomba na muombe kwa pamoja ili Mungu afunue maisha yako. Inawezekana unaishi kwenye mateso kwa sababu uko nje ya njia. Yesu akamwambia mleteni njiani, akapewa kuona. Mungu leo akupe kuona ili ujue wapi ulipo, ili ujue umedelay wapi, ili ujue uko kwenye Harani ipi, kwa sababu ni kweli pana sifa Harani, lakini sio mapenzi ya Mungu yalipo. Sikiliza, ukichelewa atakuja Ibrahim, ukichelewa atainuliwa Isaka, ukichelewa atainuliwa Yakobo, ukichelewa atanyanyuliwa Musa. Ni heri ukatimiza lile kusudi la Mungu juu yako, kwa maana Mungu huwa ana makusudi thabiti, ya kwake hayayumbi wala hayatetereki. Aliposhindwa Tera kwenda Kanani. Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia nenda katika nchi ya Kanani, na Abrahamu akaenda akakutana na baraka. Mpaka leo tunaitwa sisi ni wana wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Yeye ndiye baba wa imani yetu, na baraka tunazozipata zinaitwa baraka za Abrahamu. Kwa nini ni baraka za Abrahamu? Kwa maana alifika kwenye hatima. Dunia inangoja hatima yako. Oh, dunia inangoja hatima yako. Watu wanangoja hatima yako. Kuna makampuni yanangoja hatima yako. Kuna ndoa zinangoja hatima yako. Kuna biashara zinangoja hatima yako. Geuka, tembea kwenye njia ili ufike ulipokusudiwa, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Naomba nizungumze na wale ambao wanampa Yesu Kristo maisha. Sikiliza, ni wakati sahihi huu wa kwanza kufanya uhusiano na Mungu. Muujiza wa kwanza ni kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Nifuatishe maneno haya. Katika Yesu Kristo, ninakushukuru kwa matendo yako ya thamani makuu. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu. Nimetembea nje ya hatima yangu na nje ya njia yangu. Ninaomba e Bwana unifundishe kutembea katika njia sahihi. Ondoa uovu wa kila namna katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Wewe tayari umekwisha okoka, tembea kifua mbele, kwa maana neema ya Mungu iko pamoja nawe. Lakini nataka niombe kwa ajili ya watu waliokwama. Kuna hatima zao zimekanyagwa, zimezuiliwa, zimefungwa, na nataka kuzifungua kwa jina la Yesu, ili Mungu akupe mwangaza na nuru njema ya kusonga mbele. Nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba utembee na mimi leo. Fungua macho yangu ya rohoni ili niweze kujua njia ninayoiendea kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa mamlaka niliyo nayo ninamleta mtumishi wa Mungu huyo kwa shida yoyote aliyo nayo ambayo ilisimama kama jiwe kuzuia hatima yake, ama kama mlima kuzuia hatima yake. Imeandikwa, kila kilima kitasawazishwa na kila bonde litajazwa. Kwa mamlaka niliyo nayo ninaamuru kila kilichokuwa kama bonde kikajazwe, na kila kama mlima kikasawazishwe, na kila pando lisilopandwa na Mungu linang'olewa. Nang'oa mapando yote, na ninafungua kila kilichofungwa sawasawa na Isaya 22:22. Ninazofungua za Daudi mabegani kufungua yasiyowezekana, na ninakufungia nje ya ushindi katika jina la Yesu. Uwe mshindi. Mungu nakutukuza kwa ajili yake. Magonjwa na mateso ya kila namna ninayaapisha yaachie. Ninatangaza shwari kuu na uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa mawasiliano utawasiliana na sisi kwa namba zile ambazo tumetoa awali. Mikutano yetu bado inaendelea huku Kasulu. Tunaendelea kuona baraka na matendo makuu ya Mungu. Tunakuomba tuombee ili jioni ya leo iwe ni jioni ya ushindi tena. Lakini Mungu akikusemesha jambo, hebu litekeleze. Tunahitaji na tuna uhitaji wa fedha. Mungu akubariki. Mpaka wakati mwingine, baki umebarikiwa. Amen.